بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يمن علينا العلم النافع والعمل الصالح والإخلاص في العمل والتوفيق والسداد، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, watukufu katika iman, baada ya kumaliza majlisi ya sita tukaahidi biauni llahi subhanahu wa ta'ala wa tawfiqihi tutaendelea na majlisi ya saba katika kubainisha uongo na buhtan na dhulma alizokuja nazo Bwana Hassan Soloka hadana Allahu wa iyyah. Na katika uongo ambao ameunukuu Bwana Hassan Soloka hadana Allahu wa iyyah kutoka kwa shekhe wake Safuq Ahmad Badi Khan ni kusema kwamba Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam alimsifia Abdul Majid Az-Zindani kuwa ni fadilatu Sheikh al-Walid. Alimsifia katika mihadhara yake kuwa ni fadilatu Sheikh al-Walid. Kama alivyosema, hebu tumsikilize Bwana Hassan Soloka.
Lakini pia Muhammad Imam kuna wakati akimtaja Abdul Majid Zindani na akimsifu katika mihadhara yake, na pia kuna mara alifanyia ziara, walifanyia ziara vijana katika mantika Naam, na wao walikuwa na mshikamano na Jamia ya Iman ambayo jamia hiyo inamkubali Abdul Majid Zindani ambaye ni ikhwani. Lakini Muhammad Imam alikuwa akiulizwa kuhusiana na Abdul Majid Zindani, alikuwa akimtaja kwenye majawabu yake akimkosoa baadhi ya maswali, lakini alikuwa ni mpole kwake yeye sana, mpaka alikuwa akimuita fadilatu Sheikh Al-Walid. Ikhwani anamuita fadilatu Sheikh Al-Walid, kama vile yeye anakosoa makosa peke yake, lakini ni alimu sunni. Anaposema kwamba fadilatu Sheikh Al-Walid alafu unamkosoa baadhi ya makosa yake, yaani kama vile wakubali kwamba ni sunni, ni alim sunni salafi, lakini ana makosa. So hii si tariq ya salaf kuamiliana na watu wa bid'a.
Naam, nafikiri mmemsikia Bwana Hassan Soloka hadana Allah wa iyyah. Kwa hiyo haya maneno ambayo ameyanukuu Bwana Hassan Soloka ameyanukuu kutoka kwenye risala ya Ahmad Badi Khan inayosema bayanu tariqati Muhammad al-Imam ma'a kibari al-hizbiyyin al-mubtadi'ah. Katika risala yake hiyo Ahmad Badi Khan alipomtaja Abdul Majid Zindani, akasema Abdul Majid Zindani wa thanauhu alayhi fi muhadaratin lahu, anasema Abdul Majid Zindani na kumsifia kwake, yani Muhammad al-Imam, Sheikh Muhammad al-Imam kwamba amemsifia Abdul Majid Az-Zindani fi muhadaratin lahu, katika muhadhara wake. Wadhālika li'annahu zarahu shabab min mantiqati Niham, na hilo lilitokea kwamba walimzuru baadhi ya vijana kutoka katika mantika ya Niham, ni mji ambao uko Sanaa. Kanu murtabitina bi jami'ati al-iman. Anasema Ahmad Badi Khan Walikuwa vijana hao ni wenye kufungamana au ni wenye mafungamano na jamia ya Iman. Faqaddamu lahu as'ila, wakatanguliza kwake yeye maswali. Wakana Muhammad al-Imam yadhkuru Zindani fi ajwibatihi wa yantaqidu alayhi ba'd al-masail. Anasema na alikuwa Muhammad al-Imam akimtaja al-Zindani katika majawabu yake, wayantaqidu alayhi ba'd al-masail, na akimkosoa baadhi ya masail, lakinahu kana shadidu talattuf bihi, lakini alikuwa ni mwenye upole sana, hatta kana yasifuhu bifadilati Sheikh al-Walid, mpaka akawa ni mwenye kumsifia, yani akimsifu Abdul Majid Zindani kuwa ni fadilatu Sheikh al-Walid. Akasema kaannahu yantaqidu akhtaa alimi sunni, kana kwamba anakosoa makosa ya mwanachuoni ambaye ni mwanasunna. Waqad afadana kathirun min al-ikhwa anadhak, na kwa hakika wametufidisha wengi katika ndugu, miongoni mwa ndugu kipindi hicho, anna dhalika ash-sharit wuzi'a fi jami'ati al-iman, kwamba kaseti hiyo ilienezwa katika jami'ati al-iman. Sasa maneno haya ni maneno ya uongo, maneno haya ambayo ameyanukuu Soloka kutoka kwa Ahmad Badi Khan ni maneno ya uongo kama tutakavyokuja kuyabainisha. Na akasema maneno haya ameyabainisha Sheikh Abu Amr Nuruddin Ibn Ali As-Sad'i hafidhahu Allah Ta'ala, kama tulivyosema jana katika makala yake akijibu hii risala ya Ahmad Badi Khan aliyoita Kashfu al-Kadhib wat-Talbis fi risalati Badi Khan bayan tariqati Muhammad al-Imam ma'a kibar al-hizbiyyin al-mubtadi'ah. الشيخ أبو عمرو نور الدين السدعي حفظه الله تعالى akajibu maneno haya ya Ahmad Badi Khan akasema, waljawab, na jawabu la maneno haya, sami'tu ash-sharita alladhi lishaykh al-imam hawla jami'ati al-iman. Anasema nilisikiliza hiyo kaseti ambayo ya Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam kuhusiana na Jami'at al-Iman, ambayo ameizungumza Jami'at al-Iman. Walaysa fihi wasfu az-Zindan bifadilati al-Sheikh al-Walid, na hakuna ndani yake, yani ndani ya kaseti hiyo hakuna sifa ya kusifiwa Zindan kwamba ni fadilatu Sheikh al-Walid. Akasema wa in kana al-akh Ahmad yuhibbu, anasema wa in kana al-akh Ahmad yuhibbu an yabra nafsahu min al-kadhib falyuthabbit dhalika والشريط منشور بفضل الله لمن أحب أن يتأكد. Anasema na ikiwa ndugu yetu Ahmad, yani Ahmad Badi Khan, anapenda ajivue nafsi yake kutokana na huu uongo, anasema falyuthabbit dhalika ash-sharit, la falyuthabbit dhalika, alithibitisha jambo hilo, washarit manshurun bifadlillah, na hiyo kaseti ni yenye kuenea kwa fadla za Allah, liman ahaba an yataakkad, kwa yule ambaye atakayependa kuhakikisha jambo hilo basi anaweza kuitafuta hiyo shariti. Akasema wa hadhihi tuaddu thalithu kadhbatin lil-akh Ahmad fi maqalihi hadha hatta al-an wallahu al-musta'an. Anasema wa hadhihi tuaddu thalith kadhbatin lil-akh Ahmad, na huu unazingatiwa kuwa ni uongo wa tatu wa ndugu Ahmad katika maneno yake haya mpaka hivi sasa, wallahu almusta'an. Kisha akaendelea kusema Sheikh Abu Amr Nuruddin As-Sad'i حفظه الله تعالى, akasema ittaqillaha ya Ahmad, mche Allah ewe Ahmad, la yahmilannaka alhiqdu ala shaykhika ala al-iftira'i alayhi fa inna Allah azza wa jalla yaqul wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala yajrimannakum shana'anu qaumin, wala zisikupelekeeni chuki za kuwachukia watu, ala alla ta'dilu, kwamba msifanye uadilifu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa, fanyeni uadilifu, kwani kufanya hivyo ndiyo kuko karibu zaidi kwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Akaendelea kutoa majibu Sheikh Abu Amr Nuruddin As-Sad'i حفظه الله تعالى, akasema waqad farra al-akh Ahmad, anasema waqad farra al-akh Ahmad Badikhan ala al-kadhbati al-akhira talbisan huwa ashbahu ma yakunu bil-kadhib, wa huwa anna ash-sharit وزع في جامعة الإيمان بسبب قوله عن الزندان فضيلة الشيخ الوالد. Anasema na kwa hakika ameleta Ahmad Badikhan ala al-kadhba, ameleta ala al-kadhbati al-akhira, juu ya uongo wa mwisho, talbisan, ameleta talbis, huwa ashbahu ma yakunu bilkadhib, ni yenye kufanana na yale yanayokuwa ni uongo. Wa huwa anna ash-sharit, na kwamba hiyo kaset wuzia fi jami'ati al-iman bisababi qawlihi عن الزندان فضيلة الشيخ الوالد. Anasema kwamba hiyo cassette imesambazwa katika Jamia ya Iman, Jamiatul Iman, kwa sababu ya kauli yake, yani kauli ya Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam kuhusiana na Zindani kuwa ni fadilati Sheikh al-Walid, ila akhir kalami. Akasema walikashfi hadha al-kadhib aqulu musta'inan billah, na kuweka wazi huu uongo nasema hali ya kutaka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema وفق الله الشيخ الإمام في هذا الشريط توفيقا عظيما لكشف حقائق خفية عن الإخوان المسلمين في جامعة الإيمان. Anasema amemwafikisha Allah subhanahu wa ta'ala الشيخ Muhammad ibn Abdullah al-Imam katika kaseti hii taufiki iliyokuwa kubwa kwa kuweka wazi uhakika uliojificha kuhusiana na maikhwani almuslimin katika Jamiat al-Iman. Anasema Sheikh Nuruddin As-Sad'i hafidhahullah, wa kataba Allah lahu al-intishara fi Jami'ati al-Iman, na akaandika Allah subhanahu wa ta'ala kunako hiyo sharita kuenea katika Jami'at al-Iman. Faqad intashara fi Jami'ati al-Iman intisharan wasi'an hatta ala mustawa an-nisa'i fi al-buyut. Anasema kwa hakika imeenea kaseti hiyo, ilienea kaseti hiyo katika Jamia ya Iman kuenea kulikokuwa kukubwa mpaka ikaenea ala mustawa nisa fil buyut, wale wanawake waliokuweko majumbani pia nao wakaipata ile kaseti. Anasema الشيخ نور الدين السدعي حفظه الله وأثار ضجة كبرى في أوساطهم. Anasema وأثار ضجة كبرى في أوساطهم بغير إرادة من الإخوان أو رضا منهم. Anasema na pakapatikana fujo kubwa, ikatoa hiyo sharit, hiyo cassette ikatoa fujo kubwa ikatoa fujo kubwa baina yao, bighairi iradatin min al-ikhwan, pasi na matakwa ya ikhwan, au ridha minhum, au ridha kutoka kwao. Hatta aqada رئيس الجامعة عبد المجيد الزندان عدة جلسات مع طلاب الجامعة للرد على هذا الشريط. Anasema mpaka akaweka rais wa jamia Abdul Majid Az-Zindani, sababu yeye ndo rais wa Jamiatul Iman. Na bwana Soroka alipokuwa hafahamu hata mambo yalivyo, kwa sababu hafuatilii, yeye ananukuu tu kwa yale ambayo anayaona na kuyasikia. Akasema huyu Abdul Majid Zindani Jamia Ikhwan, Jamia ya Jamiatul Imani inamkubali, sio inamkubali Abdul Majid Zindani ndio rais wa Jamiatul Iman. Kwa anasema Sheikh Nuruddin As-Sad'i hafidhahullah, hatta aqada rais al-jami'a عبد المجيد الزنداني عدة جلسات مع طلاب الجامعة للرد على هذا الشريط. Mpaka ikafikia kuweka vikao, akaweka vikao vingi Bwana Abdul Majid Az-Zindani pamoja na wanafunzi wa jamia kwa lengo la kuiradi hii shariti. Wakana mimma qalahu an Sheikh al-Imam, na akawa Abdul Majid Az-Zindani ni katika watu ambao wenye kumsema Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam, akasema hadha ar-rajul masuni kaifa istata'a an yahtariqa hadhihi al-ma'lumat 'an al-jami'a. Anasema huyu bwana inaonekana ni mpelelezi, vipi ameweza kuyachimbua haya maalumati yaliyokuweko ndani ya jamia. Anasema Sheikh Nuruddin As-Sad'i hafidhahu Allah ta'ala, anasema hadathani bidhalika man sami'a minhu hadha al-kalam mubasharatan, anasema amenisimulia jambo hilo yule ambaye ameyasikia maneno hayo kutoka kwa Abdul Majid Az-Zindan, ameyasikia maneno haya kutoka kwa Abdul Majid Az-Zindan mubasharatan, ameyasikia moja kwa moja. وذكر ذلك الدكتور العديني في كلمته الأخيرة في دار الحديث بمعبر. Na ameyataja hayo الدكتور العديني, na tutakuja kueleza kadhia yake الدكتور العديني katika kalima yake ya mwisho katika Darul Hadith bima'bar, ametaja pia jambo hilo. Akaendelea kusema الشيخ Abu Amr Nuruddin As-Sad'i hafidhahu Allah Ta'ala katika kujibu risala ya Ahmad Badi Khan bayanu tariqati Muhammad al-Imam ma'a kibar al-hizbiyyin al-mubtadi'a, akasema wa min khilali hadha al-idah, na kupitia ubainifu huu, yatabayanu laka biidhnillahi amran, panabainika kwako wewe kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala mambo mawili. Akasema ahaduhuma, jambo la kwanza katika hayo mawili, kadhbu al-akhi Ahmad Badi Khan ala shaykhihi al-imam annahu wasafa az-Zindani fi al-as'ila حول جامعة الإيمان بفضيلة الشيخ الوالد، وإن كان صادقا فليثبت ذلك. Anasema jambo la kwanza ni uongo Wa ndugu Ahmad Badi Khan juu ya shekhe wake Muhammad al-Imam kwamba amemsifia Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam Az-Zindani katika yale maswali yanayohusiana na Jamiat al-Iman kwa kumwita kuwa ni fadilatu Sheikh al-Walid. Akasema Sheikh Nuruddin As-Sad'i, wa in kana sadiqan, na ikiwa Ahmad Badi Khan ni mkweli, falyuthabbit dhalika, basi na alithibitishe jambo hilo. Thanihima, jambo la pili katika hayo ambayo ameyataja Ahmad Badi Khan, kadhbuhu fi anna ash-sharit wuzi'a fi jami'ati al-iman bisababi dhalik, uongo wake katika kusema kwamba ile cassette ilienezwa katika jamia ya Iman kwa sababu hiyo ya kutajwa kwamba Zindani kuwa ni fadilatu Sheikh al-Walid. Anasema Sheikh Nuruddin As-Sad'i hafidhahullah, wal haqiqatu anna Sheikh al-Imam huwa a'zamu min kashfi min ulama'i ahli as-sunnah fi al-Yaman حقيقة جامعة الإيمان الحزبية بعد الإمام الوادعي، وكتابه العظيم البيان لإيضاح ما عليه جامعة الإيمان الذي عرى فيه جامعة الإيمان خير دليل على ذلك. أنا سمع الشيخ نور الدين السدعي حفظه الله anasema wal haqiqa, na jambo la uhakika kwamba anna Sheikh al-Imam, kwamba Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam huwa a'zamu man kashafa, huwa a'zamu man kashafa, yeye ni katika wanawachuoni ambao walioweka wazi mno, min ulamai ahli sunna fil Yaman, katika maulama wa ahli sunna katika nchi ya Yaman, haqiqata jami'ati al-iman al-hizbiyya, aliyeweka wazi uhakika wa jamia ya iman ya kihizbi, baada al-Imam al-Wadi'i, baada ya al-Imam al-Wadi'i al-Sheikh Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i. Wa kitabuhu al-azim, na kitabu chake al-Bayan liidahi ma alayhi jami'at al-iman alladhi arra fihi jami'at al-iman, na kitabu chake kilichoitwa Al-Bayan, ubainifu, liidahi ma alayhi jami'at al-iman, kwa kuweka wazi yale ambayo wako nayo jami'atul iman. Anasema Al-Sheikh Nuruddin As-Sad'i, alladhi arra fihi jami'at al-iman, kitabu ambacho kimekivua nguo jami'at al-iman, khairu dalilin ala dhalik, ni dalili iliyokuwa bora juu ya jambo hilo. Anaendelea kusema Sheikh Nuruddin As-Sad'i hafidhahullah, waqad iqtarafa minhu al-allamah Rabi' afahu Allah fi ba'd rududihi ala Abi al-Hasan. Anasema na kwa hakika amechota kutoka kwenye kitabu hicho al-allamah Rabi' afahu Allah fi ba'd rududihi, katika baadhi ya rududi zake, ala Abi al-Hasan, alipokuwa akimradi Abi al-Hasan al-Ma'ribi. Huyo alichukua baadhi ya nukulati kutoka kwa Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam katika kitabu chake Al-Bayan liidahi ma alayhi Jami'at al-Iman. Wa ahala alayhi الشيخ عبيد الجابر عفاه الله في بيان حال جامعة الإيمان كما هو موثق بصوته. Na kanukuu vile vile الشيخ عبيد الجابري عفاه الله، wakati huo anaandika hayo maneno alikuwa yuko hai. Anasema fi bayani hali jami'at al-iman, amenukuu maneno hayo kutoka kwenye risala ya Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam Katika kubainisha hali ya Jami'at al-Iman, kama huwa muwaththaqun bisautihi, kama maneno hayo yalivyokuwa ni yenye kuthibitishwa kwa kupitia sauti yake. Anaendelea kusema Sheikh Nuruddin As-Sad'i hafidhahullah, وقال شيخنا الإمام الوادعي رحمه الله في تقديمه لهذا الكتاب. Na amesema shekhe wetu al-Imam al-Wadi'i rahimahullah katika kutilia takdim ya kitabu hichi akasema, faqad ittala'tu ala mawadhi' min risalati akhina fillah الشيخ الفاضل الداعية الفقيه المحدث محمد بن عبد الله الإمام حول جامعة الإيمان، فلله دره من باحث مستقص. أنا سيما فكأنه عاش مع جامعة الإيمان من بدء الدراسة فيها إلى وقتنا هذا. الشيخ الإمام مقبل بن هذا الوادعي anasema alipokuwa anakitilia takdimu kitabu hichi akasema, faqad ittala'tu ala mawadhi'a min risalati akhina fillah, kwa hakika nimeangalia juu ya sehemu nyingi, kuziangalia sehemu nyingi katika risala ya ndugu yetu kwa ajili ya Allah, الشيخ الفاضل الداعية الفقيه المحدث محمد بن عبد الله الإمام حول جامعة الإيمان، kuhusiana na chuo cha Jami'at al-Iman. Akasema falillahi darruhu, basi ujira wake basi Allah ampe ujira wake, min bahithin mustaqsin, kutokana na mwenye kufanya bahthi ambaye alipitiliza kikomo. Anasema fakaannahu asha ma'a Jami'ati al-Iman, kana kwamba ameishi pamoja na Jami'atul Iman min bad'i dirasati fiha, akiwa ameanza kusoma kwenye jamia hiyo, ila wakati na hadha, mpaka kufikia kwenye wakati wetu huu, kwa namna vile alivyoweka wazi yale ambayo yako ndani ya jamia hiyo katika mambo ambayo yanafungamana na kundi la Ikhwan al-Muslimin. Kwa nafikiri ndugu zangu masalafi mtakuwa mmegundua hapo uongo wa Safuk Hassan Soloka na shekhi wake Ahmad Badi Khan, hadana Allahu wa iyahum. Nafikiri katika majlisi hii tatosheka na kiasi hichi, na tutakuja kubainisha katika majlisi ya 8 kuendelea kubainisha uongo ambao ameuleta Bwana Hassan Soloka kwa kunukuu maneno ya Ahmad Badi Khan. Wafaqa Allahu aljami' lima yuhibbu wa yarda, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.